Unapozaliwa, na vita ikizaliwa unapozaliwa, ujue kuna hatari itakuwa inakufuata. Biblia inasema mfalme alipogundua ya kwamba Yesu amezaliwa Bethlehemu ya Uyahudi akafadhaika. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema alighadhibika. Alighadhibika. Kwa nini? Kwa sababu amezaliwa mfalme, na kama amezaliwa mfalme, sasa yeye ufalme wake si tayari upo katika hali ya kuchukuliwa. Hicho ndicho kilichomghadhibisha mfalme. Hicho ndicho kilichomghadhibisha mfalme. Nao ninataka ufahamu, maadui wanaokupiga vita ni kwa sababu wameiona nyota yako. Maadui wanaoshindana na wewe ni kwa sababu wameona nyota yako. It's because they have seen your star. Hakuna mtu anayeweza kupiga vita kama hajaona nyota yako. They see your star, they start to fight you. Wakati mwingine unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, mimi kuna watu wa aina fulani huwa wananifuata. It's because of your star. Na watu wa Mungu lazima ujue kila nyota ina aina ya watu inaowafuata au wanaoifuata au inao attract. Shetani anafahamu hivi vitu na ndio maana anamuinda mtu bila yeye kujua, na atakunyima ufahamu usifahamu kwa habari ya nyota. Tunaposema nyota tunazungumzia habari za mng'ao, habari za kung'aa kwako. Okay. Isaya sura ya 61 nafikiri. Isaya, sijui kama niko na wasomi wa Biblia hapa au niko mwenyewe. Isaya sura ya 60 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi: ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Is the same to say arise, shine because your light have come. Ni sawa na kusema nyota yako inang'aa, inuka na nyota yako inang'aa. Anasema maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijiria nuru yako. So they will come to the writing of your star, watakuja waijirie nuru yako. Anasema okay, ngoja nikusomee kwa Kiingereza hapa. Anasema and the Gentiles shall come to thy light and the kings to the brightness of thy rising. Watu wa Mungu, mimi nilifikiri wakuu watamfuata mtu kwa sababu ni mrembo. Mimi nilifikiri wafalme watakufuata kwa sababu ya elimu, kwa sababu ya connection. Lakini hapa Biblia inatuambia kitu cha ajabu ya kwamba wakuu na watawala watakufuata kwa sababu ya nyota yako. Nyota yako ndio itakao kufanya nani akufuate na nani asikufuate. The light you carry, ni aina gani ya nuru unayoibeba? What kind of the light do you carry? Is the same light that will make a kind of people follow you. Sijajua kama tuko pamoja. Watu wa Mungu, tuko pamoja. Unanisikia tafadhali? Aina ya nuru unayoiprovide, the kind of light you are providing is the right. Sio kama mnanisikia? Ni nuru unayoizalisha, nuru unayoizalisha, nuru unayoizalisha ndio inaowavuta watu wakufuate. So you don't produce light, people will never follow you. Mimi hawanifuati wa kunioa. Ni nuru gani unayoizalisha? Wengine mnaonekana kama wake za watu, wengine mnaonekana kama waume za watu. So you can never be attract a right people. Kinachowavuta watu waje kwako ni nyota yako, your star. Biblia inasema sisi ni wana wa nuru. Ile nuru uliyoibeba ndani yako ndiyo inayo provide attraction ya watu kufuata. Watu wa Mungu, kuna a kind of light I carry. Now you are listening to me. Leo ni siku ya 105 tangu tumeanza maombi haya bila kuchoka, bila kuacha. 105 today. Why people are still listening to me? Why the country is listening? Watu wa Mungu, huwezi kusema labda mimi na mali sana au nina vitu sana, but why people are listening? Okay, kwa nini tuseme watu wengine, tuseme wewe, why you are listening to me now?
Sasa mtumishi wa Mungu, wewe umetiwa mafuta, wewe ukihubiri unaeleweka, yani na unagusa maisha yangu. That is true. Unanihubiria mimi Baba, ninaona moyo wangu unakuwa mwepesi, ninaona kutoa mzigo. That is true. Lakini kuna a kind of light that I have. Neema ya Mungu ni nuru, na nuru ya Mungu inapokuwa juu yako unang'ara, unang'ara, na watu wanakufuata kung'ara kwako, watu wanafuata mng'ao wako, vile unavyong'aa ndio watu wanakufuata. Biblia inasema inuka uangaze, maana nuru yako imekuja. Tazama, wafalme na mataifa wataijilia nuru yako, kuangaza kwako. Watu wa Mungu, ina maana ukiona watu hawaleti mali, hawaleti fedha, ina maana haung'ali. Ukiwa unang'ara wataleta. Unafikiri kinachowapa watu nafasi ni CV zao tu? You can have a CV, lakini kama hakuna wa kukutamkia nuru. Mimi niko hapa ninapokutamkia nuru, nuru kwenye afya, nuru kwenye kazi, nuru kwenye familia, nuru kwenye uzao, nuru kila eneo. I declare right. Na kila napotangaza nuru, nuru inakuja. Na nuru ikija kwako utaona mabadiliko. Nuru inapokuja kwako, utaona kuna vitu vina change. Na mimi nakutangazia nuru kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikujirie kila eneo. May be light upon your life. May it be light upon your life. Nasema maisha yako yajawe nuru. Afya yako ijae nuru kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Let the light be with you. Let the light shine upon you. Nuru ya Mungu ikiwa juu yako, lazima mambo ya kunyokee. Lazima mambo ya kunyokee. Lazima mambo ya kunyokee. When the light, unakuta tu unakubalika. Unakuta tu unakubalika. Okay, naomba nikusaidie mambo manne. Jinsi gani shetani anaiba nyota za watu? Jinsi gani shetani anaiba mng'ao? How does the devil steal? Jinsi gani shetani anaiba nyota yako? Ndio ninachotaka kusema na wewe. Sio kama mnanielewa mtu wa Mungu. How does the devil steal your light? Shetani anaibaje nyota yako? How does the devil steal your light? Sio kama mnanitazama na tuko pamoja. Okay. Njia ya kwanza kubwa ambayo shetani anaitumia kuiba nyota yako. Number 1, anatumia roho ya uzinzi na uasherati to steal a somebody star. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Let me show you something. Kitabu cha Mithali sura ya 6 mstari wa 33. 6 mstari wa 33. Nitakupa maandiko mawili kwenye hiki. Kuanzia mstari wa 32, 33. Let me show you this scripture. Ili andiko likushangaze. Anasema mtu azinie na mwanamke, hapo kwenye mwanamke weka mkwaju, au mwanaume. Sawa? Azinie na mwanamke au mwanaume. Sawa? Anasema hana akili kabisa. Sawa? Afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Kila wakati unapofanya uzinzi, listen, ninazungumza namna ambavyo watu wanapoteza nyota zao. Kila wakati mtu anapofanya uzinzi, moja kati ya kitu anakipoteza, anapoteza, Biblia inasema, anazungumza nafsi, anasema nafsi. Angalia, anasema hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Ni jambo litakaloangamiza nafsi yake. Nafsi ni nini? Is understanding. Nafsi ni uelewa. Nafsi ni akili. Na kumbuka tunapozungumzia nuru, nuru inakuja kwa namna ya maarifa. Now is to say, unapozini na mtu, it will kill your understanding. Unasema mtumishi wa Mungu, mbona mimi nimekuwa mzinzi mzuri tu, lakini na perform vizuri kazini.
Bado nina kibali. It is a matter of time. It is a matter of time. Kwa kadri mtu anavyozidi kuwa mzinzi, anauza star yake. Anauza star yake. Inawezekana yule anayefanya naye ile tendo haibi ile nyota, lakini yale majini na mazombi yanayoshuhudia pale kwenye kile kitanda yanakuwa yanachota vile vitu vizuri ambavyo Mungu ameviweka ndani yako. Na ndio maana kuna watu ile siku ulipozini naye, kuna aina fulani ya ndoto umeanza kuziota,